Kuna tuzo ambazo zinatoka kila mwaka za MTV EMA. Sasa msanii Diamond Platnumz kachaguliwa kuwania tuzo hizo kubwa duniani za MTV, yani MTV Europe Music Awards, katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, yani Best African Act. Watu wengi wameshiriki katika swala la kuhakikisha kura anazipata msanii huyu Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, na kurudisha kombe nyumbani hapa Tanzania. Unajua tuzo hizi zikirudi nyumbani hapa inakuwa ni heshima kubwa sana. Sasa Mange Kimambi yeye kaamua kumwombea kura kwa njia ya kipekee sana, yaani ni utofauti mkubwa sana alionyesha hapa katika swala la kumwombea kura. Kupitia page yake ya Instagram amereposti posti mbili ambazo zilipostiwa na Wasafi Media, na hapa chini kwenye caption akawa ameandika hivi, akasema: nyie mdogo wangu Diamond Platnumz kawa nominated EMAs, naomba sisi kama Watanzania tumpigie kura. Akaendelea na kusema simpendagi kivile, ila ukweli ni kwamba ananipa kula ise, yani anampa chakula. Akaendelea tena na kusema yani huyu dogo stori zake huwa zinaleta new subscriptions kubwa, and not only from Tanzania ila also from Kenya and Uganda. Kuna grupu la watu kutoka hizo nchi tatu huwa wana subscribe siku ya stori za huyu jamaa tu, then after 30 days membership zikiisha hawa renew membership mpaka ije story yake ingine ndo walipe tena. So yeah, inabidi ni muheshimu kwa kiasi fulani, maana anachangia sana watoto wangu kwenda chooni. Let's vote sasa hivi leo hii, huyu wa kwetu hata na kisabisabi chake ila bado wetu. Hapa naona kabisa jinsi ambavyo Mange Kimambi ameamua kumpa maua yake bado mapema sana Diamond Platnumz. Kumbuka Mange Kimambi na Diamond Platnumz ni watu ambao haziivi, yani kaamua kabisa hata yeye pia kusema hapa kwamba simpendagi kivile, ila ukweli ni kwamba ananipa kula. Sasa Mange Kimambi leo kaamua kumpa kura ama kumpigia kura na kumwombea pia kura kwa wananchi kwa njia ya kipekee sana. Hampendi, lakini kwa sababu anakuwa na heshima yake na anamletea chakula, basi inabidi tu amkubali, japokuwa ndo hivyo, yani hampendi, lakini inabidi amkubali kwa sababu ni jamaa ambaye anaonyesha jitihada, lakini pia ana watu wengi sana Diamond Platnumz. Lakini hapa kwenye ukurasa wa Mange Kimambi kuna comment moja imenifurahisha sana. Huyu anaitwa Kimdoli, anasema bado hujasema na utasema tu. Okay. Hayo ni maoni ya watu, lakini hiyo ni comment ambayo pia humsemo umetrend sana mitandaoni. Lakini usisahau hata wewe pia kumpigia kura msanii Diamond Platnumz. Kumbuka hata kama umpendi, lakini tuzo hii ikirudi nyumbani inakuwa ni heshima kubwa sana. Kuwa msanii bora kutoka Afrika na heshima hiyo ikaja Tanzania inakuwa ni swala jema sana. Sasa wewe kama Mtanzania pia shiriki katika kumpigia kura Diamond Platnumz ili aweze kurudi na hilo kombe hapa hapa nyumbani, ili Tanzania tuwe katika sehemu moja ya historia. Unaweza pia kudrop comment kwenye upande wa comment hapo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, Mange Kimambi kumwombea kura kwa staili hii ambayo pia hamkubali, lakini inabidi tu amkubali kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaenda kuleta heshima Tanzania. Sasa maoni yako pia ni ya msingi kama nilivyosema, kuna upande wa comment section hapo unaweza ku drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, asante sana kwa kujoin. Na sasa ili ujoin zaidi wewe mwanafamilia, unaweza kusubscribe ili uwe unapata taarifa kila tunapokuwa tunaachia video mpya. Kingine pia unaweza kushare na watu wengine waweze kupata taarifa kama hizi. Hii ni EMP Digital, hata social media pia tunapatikana hivyo. Asante sana na tukutane wakati ujao.